Na mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo mengine rasmi. Kumbuka kwamba niko katika kaunti ya Kiambu, sub county ni ya Limuru, na niko na wafanyabiashara tofauti tofauti, na hivi niko na mwanabiashara mmoja ambaye kazi yake ni ya kuchomelea vyuma, na nataka tu nizungumze naye aweze nieleza, je, matarajio yake ni yepi katika mambo ya kiserikali. Na tumeweza kuona Rais William Ruto ameweza kupitisha ule mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwa sheria, na ni kwamba sasa Wakenya watalazimika kuweza kulipa ushuru zaidi, jambo ambalo wafanyabiashara wengi hawajaweza kuipokea kwa mshemshe sana, na wanasema kwamba gharama ya maisha itaweza kupanda zaidi. Na wacha nisikie jina lake na maoni yake ni ipi. Kwanza kama unaweza karibia hapa utueleze kwanza unaitwa nani na biashara hii ulianza lini? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kim.
Kim, biashara ya kuchoma vyuma na mambo kama ulianza lini?
Nilianza kama miaka 3 imepita.
Kama miaka 3 imepita. Biashara imekuwa vipi sasa hadi kutoka mwaka wa tatu, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili mpaka wa mwaka wa tatu, biashara imekuwa vipi?
Hii biashara haikuwa mbaya, isipokuwa like 2 years past. Hizi vitu zimekuwa expensive, stima imepanda. Yaani tunalipa tax in all ways, lakini hatuoni change in the country.
Unasema mnalipa tax lakini haumuoni mabadiliko kabisa. Serikali ambayo pengine unaweza kuja hapa tu ili mpiga picha aweze kuona. Serikali ambayo imeweza ingia sasa ilikuwa ni serikali ya wale wanaitwa mahustlers, wale katika eneo la chini kabisa. Na wewe uko baadhi ya watu ambao wako katika kule mrengo wa chini. Unadhani serikali imeweza kuwasaidia hadi kwa sasa, ama unasema waliweza kuwadanganya hasa katika kampeni zao za mwaka uliopita?
Walituambililia vitu mingi lakini hawajafaulu kunini. They haven't met their promises.
They have not met their promises.
Yeah, cause kama stima, maji tunatumia inaisha haraka, unashangaa kwani ni kuweka hukuweka ama ni nini.
Unasema stima, gharama ya stima imepanda sana.
Imepanda sana.
Kwa mfano ulikuwa unalipa pesa ngapi hapo mbeleni na sasa unalipa pesa ngapi ya stima?
Hapo mbeleni chuma tulikuwa tunanunua bei poa. Ulikuwa unajenga tu, yani unapata profit, lakini saa hii profit yenye unapata haiwezi kusaidia. Na hadi profit ni kidogo.
Unasema profit ni kidogo sana. Na unadhani unaweza ambia rais na wabunge vipi, kwa sababu gharama ya maisha unasema inaenda kupanda sana. Ujumbe wako ni upi kwa gavana, kwa rais na kwa mbunge wako ambao uliweza kuwachagua?
Tungeomba hiyo tax wapunguze, ndo tuweze hata familia zetu tuweze kuinua. Tuweze kuinua hadi biashara zetu. Juu tunaona hadi venye kako ni kadogo. Sa hata tunataka iwe kubwa at least to promote watu wengine.
Wewe unasema rais aweze kupunguza zile tax.
Yeah, hiyo tax. Kisha chuma zetu ni bei kali sana. Na hatutoi nje. Everything iko tu huku. So nashangaa mbona wanapandishia bei vitu mingi hivi. Yeah.
Naam, asante sana. Huyo ni mwanabiashara ambaye anasema bei ya vyuma imepanda, bei ya stima imepanda, na ni dhahiri shahiri kuwa biashara inakuwa ngumu sana kufanyika katika kaunti hii ya Kiambu. Na wito ambao ameutoa kwa rais na kwa gavana ni vile vile waweze kuweza kupunguza ushuru ili biashara iweze kutendeka kwa usawa. Asante sana, jina langu ni Peter Muema. Niko na kiongozi mwingine ambaye pengine unaweza ungana nami hapa uweze kutueleza. Kwanza mzee, jina lako ni nani na
Mi naitwa Kairo. Mi ni mfanyikazi wa hii kampuni.
Yes.
Sasa biashara haitupeleki poa. Juu maisha imepanda, tunajaribu kugharamia gharama ya hizi machuma, stima ndio hiyo, nyumba ndio hiyo. Sasa tax imekuwa mingi mpaka sasa punda imeshindwa kubeba mzigo.
Punde imeshinda kubeba mzigo. Rais William Ruto aliweza kuingia kwa mamlaka kwa ile njia ya kupitia mahasla. Unadhani ameweza kuwashughulikia hadi sasa hivi, ama ulikuwa unasema aliweza kuwadanganya katika kampeni zake?
Alitudanganya. Juu sasa vile alikuwa amekuja na ile mpangilio yake ya kuanzisha hizi sasa sema nini? Sasa ile ahadi alituambia haiambatani na vile alikuwa amesema.
Na unadhani ni nini rais anapaswa kufanya sasa? Ujumbe wako ni upi? Kwa sababu umesema kila kitu kimepanda, stima imepanda, bei ya vyuma imepanda, bei ya nyumba pia imepanda, bei ya vyuma na kila kitu kimepanda. Unadhani rais anapaswa kufanya nini? Kwa sababu biashara unasema imezorota mpaka sasa hivi.
Apunguze nini? Apunguze hizi matax, tax zimekuwa mingi sana.
Mpaka sasa hata kama hii dirisha ningepata shilingi 500, at least wacha niseme a third inaenda kwa tax. Sasa hiyo maisha inafaa kwanza ashughulikie nini hustler wa chini ndio at least ajimudu kimaisha.
Na kwa sababu umetoka katika mlima wa Mount Kenya na kiongozi wenu naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kusema atafanya kila kitu kuhakikisha watu wa Mlima Kenya wameweza kufaidika maradufu. Unadhani ameweza kufanya sawa mpaka sasa hivi ama aweze kushughulikia watu wa Mlima Kenya?
Hajashughulikia mtu wa Mount Kenya hata kidogo. Juu sasa ukiangalia maneno ya mapato kama ya chai, chai ni vile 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 ilikuwa. Saa pengine ila umpatie time structure nini serikali yake ndio tutajua kama nini hii maneno itakuwa mazuri.
Asante sana mzee kwa maoni yako. Na asante sana. Ujumbe huu natumai kwamba utaweza kuwafikia wananchi na wabunge ambao waliweza kuwachagua.
Haina shida. Sasa kama mnaweza peleka hiyo maneno kwa the higher authority, hata sisi tunaweza kuwa na bahati mzuri sana.
Yes. Asante. Asante sana. Na kila laheri. Hawa ni wanafanya biashara katika kaunti ya Kiambu akisema kwamba mambo si hali, hali ndivyo sivyo, na wanasema kwamba wito wao ni wa serikali iweze kupunguza zile gharama za maisha na ushuru ambao wanaweza kutoza hasa kuhusiana na mambo ya biashara ili biashara iweze kuendelea. Natumai ya kwamba ujumbe utaweza kufikia wabunge na vile vile Rais William Ruto na kwamba mambo yataweza kubadilika katika siku za usoni. Asante sana mtazamaji, jina langu ni Peter Muema.